Mara nyingi watu wanamtenganisha na maisha mengine. Tukiwa kanisani tunadhani tunamhitaji Roho Mtakatifu, tukiwa tunanena kwa lugha tunadhani tunamhitaji Roho Mtakatifu, lakini tunapoenda sokoni kununua nyanya, Roho Mtakatifu tumuhusishi. Halo, tunaelewana hapo? Tunapoenda kwenye interview kwenye maofisi mbalimbali, sana sana tutamwambia bishop au mtumishi, naomba uniombee na interview. Lakini Roho Mtakatifu ambaye huwa anakuwezesha kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ambaye anakuwezesha kushinda dhambi, huwa hatumuhusishi kwenye maisha mengine. Tunadhani Roho Mtakatifu anahusika tu na kile kinacho kipande ambacho tumekigawanya sisi kwa kukosea kwamba maisha ya rohoni, alafu tukaacha kwingine. Yesu Kristo asifiwe. Lakini Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Moyo wako, alafu roho ndio ipo, si ndio? Kwa hiyo maisha yetu ya kumwabudu Mungu ni maisha halisi kwenye kila engo ya maisha yetu. Mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana roho, mwanadamu ana mwili. Hauwezi kuvitenganisha hivi kwamba sasa saizi mwanadamu yuko rohoni, sasa saizi yuko mwilini, sasa hizi yuko wapi? Ukiona mtu anaweza kuvitenganisha hivyo na akafanya kazi tofauti tofauti, kuna shida kwenye uhusiano wake na Mungu. Yesu asifiwe. Kama Biblia inatufundisha akili inatakiwa kumtii Mungu, kama Biblia inatufundisha nguvu za mwili zinatakiwa kumtii Mungu, kama Biblia inatufundisha roho inatakiwa kumsikiliza Mungu, na moyo unatakiwa kumsikiliza Mungu, ni kipi ambacho hakimgusi mwanadamu hapo? Yaani wakati gani mwanadamu anaweza akawa nje ya moyo? Ni wakati gani mwanadamu anaweza akawa nje ya mwili? Ni wakati gani mwanadamu anaweza akawa hana akili? Tuambizane, labda hivi kuna wakati huo una akili? Muulize mwenzio, kuna wakati huo una akili? Amekujibu sawa, amesema ndio. Naam. Kuna wakati huo unakuwa huna mwili. Kuna wakati huo unakuwa huna moyo. Sasa kama hivi vyote Mungu anatuambia tumwabudu yeye kwa hivi vyote, na kila wakati lazima uwe kwenye hizo state ili uwe binadamu halisi tunayekuona. Kwa nini tunafikiri kuna wakati ambapo ni wa ibada, ni wakati ambao tuna uhusiano na Roho Mtakatifu, na kuna wakati ambao hatuna uhusiano na Roho Mtakatifu? Wangapi wanafanya biashara miongoni mwetu? Nyosha, hilo nalo ni dhambi kunyosha kwamba okay, ni unyenyekevu kusema mimi sifanyi. Sio unyenyekevu, hiyo nayo ni issue nyingine kabisa. Tunapofanya biashara, Roho Mtakatifu anahusikaje? Maana kuna mtu mmoja aliniambia katika watu ambao huwa ni waongo ni wafanya biashara nao huwa ni wanajaribu. Akaniambia hakuna mfanyabiashara huwa anasema nimetengeneza faida. Hata kwenye Mithali imeandika wafanyabiashara huwa wanasema hasara hasara, lakini mtu akipita wanaanza kuhesabu. Imeandikwa kwenye Mithali, imeandikwa. Tuko wote? Yaani ukimkuta mfanyabiashara anayekwambia nataka nikwambie kweli leo mchungaji, ninatengeneza faida, hii bei ninayouza hiki kitenge shilingi 25,000 nina faida ya 10,000 nzima, hawapo. Lakini Biblia imesema kwenye Mithali, ni kanuni ya wafanyabiashara huwa wanasema hasara hasara, lakini mtu huyo mnunuzi akipita huwa wanarudi na kuona wanakuhesabu faida yao. Imeandikwa kwenye Mithali. Lakini kwa wewe ambaye una Roho Mtakatifu umemuhusisha, unadhani ni sahihi kudanganya? Maana yake ni kwamba maisha yetu ya Kikristo hayajafikia kwenye ibada ya kweli, hayajafikia kwenye ibada ya utimilifu ambao tunahitaji. Kwa hiyo nimesema tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa maisha yetu yote. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye kazi na vipawa vyetu. Hebu tusome kidogo Kutoka sura ya 31 mstari wa 2 na 35 mstari wa 31. Kutoka sura ya 31, Kutoka kitabu chetu cha Kutoka. Ndio nataka nizungumze sasa, naleta application ya tunajifunza habari za Roho Mtakatifu, lakini kuna watu wanaweza kufikiri Roho Mtakatifu ni mpaka uwe askofu, uwe nabii, uwe yani tu unanena kwa lugha, unaimba sifa hapa, unamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anahitajika kwenye chumba chako wewe na mume wako. Roho Mtakatifu anahitajika kwenye chumba chako wewe na watoto wako. Roho Mtakatifu anahitajika kwenye vipawa na ufundi na kila kitu. Yule mtu ambaye anatusomea haraka ni nani? Hiyo Kutoka 31 mstari wa 2 na 35 mstari wa 31. Atusomee. Kuna mtu anasoma kwa haraka au leo Luka hayupo? Okay. Kutoka sura ya 31 mstari wa 2 na 35 31. Hatujaona?
Kutoka 32 mstari wa 3.
Kutoka 31 mstari wa 2.
31 mstari wa 2. Angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli.
mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila la Yuda. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito vya kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Amen. Tunaenda 35, 31. Hicho cho. Biblia inasema naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila la Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi za werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo, na hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi za werevu. Yesu asifiwe. Nimezungumza cha kwanza kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu yote, ndio kitu, ndio bakuli kubwa. Lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye kazi za vipawa vyetu. Hawa akina Bezalel na akina Oholiabu, unaona, yani kila kitu wanachokifanya Mungu mwenyewe ndio anasema hawa, tunafahamu huyu ndio aliyehusika kudesign sanduku la agano. Ukisoma Biblia, si ndio? Lakini ni Mungu ana direct kwamba nimejaza roho yangu ndani yake afanye hizo. Msangi ni seremala. Ni mara ngapi ambapo umemuuliza Roho Mtakatifu, hivi huyu mama ameniambia nimchongee meza, Roho Mtakatifu nichonge nini? Nichonge umbile gani? Au tu naenda kwenye YouTube na download, nazikuta, nachukua, nachonga. Lakini je, Roho Mtakatifu aliniambia hivyo? Wale ambao wanashona, wale ambao wanauza madini na kukata shape, ni mara ngapi tumemuuliza Roho wa Bwana kwamba Roho wa Bwana nafanyaje? Kwa sababu si ana uhusiano na sisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwenye hivi vingine vyote tunasifu uzoefu wetu, tunasifu kila kitu. Tukifika tu sasa pengine kwenye biashara zetu zile, labda mmoja ametudhulumu kidogo, amechelewesha, ndio tunarudi madhabahuni Bwana. Roho wa Bwana mkumbushe mtumishi. Mimi hivi ndio tunaanza sasa kuzungumza na kumuhusisha Roho, lakini tangu mwanzoni hatukujikabidhi kwa Roho Mungu ahusike na maisha yetu yote. Halo? Mnanipata kidogo nikimzungumza Roho Mtakatifu? Hatuzungumzi Roho Mtakatifu kama kitu ambacho kiko sayari ya mazi na sisi tuko huku. Kwa hiyo sasa ni wachache tu ambao wanaweza wakimtaka wakati fulani wakaingia wakamtumia alafu wakatoka. Kuna wakati fulani huku nyuma wanauamsho wengine walikuwa usinisemeshe sasa niko rohoni. Kwa hiyo maana yake kuna wakati huwa anatoka rohoni alafu kuna wakati anaingia rohoni. Lakini ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, si ndio jamani? Biblia inatuambia kwenye Wakorinto kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na sisi ni hekalu lake. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, tunamhitaji kwenye maisha yetu ya kila siku, maisha ya kuvaa viatu, maisha ya kula ugali. Halo, naeleweka nikisema hicho? Unaelewa mwimbaji? Unaelewa mfanyabiashara? Wewe mwalimu, wewe mwingine, tunamhitaji Roho Mtakatifu kama wenzetu wakina Bezaleli. Mungu anasema mpatie kazi huyu ya useremala ya kubuni sanduku, kwa sababu ndani yake nimejaza hiyo roho ya kufanya hayo na pia ya kufundisha wengine. Okay, umeelewa hapo kidogo, nisonge mbele. Lakini pia tunamhitaji Roho kwenye uamuzi wa maisha ya kila siku. Tusome habari kidogo za wale wazee 70 kwenye Hesabu 11:17, 11:17 na 25. Tunafahamu habari wakati Msangi anatafuta, tunafahamu habari za wazee 70 wakati ule wa Musa. Wakati Musa anaendelea na kazi ya kuongoza wana wa Israeli, tunakuta kwamba kuna wakati ambapo wanazungumzwa ili waamue kwa kiwango kile ambacho Musa alitumika na Mungu, na wenyewe inabidi Mungu achukue sehemu ya roho ya Musa aweke ndani ya hawa wazee. Kwa hiyo walihitaji uongozi wa roho Kwenye maisha ya kila siku ya kuamua, sio tu hekima. Kumbuka hawa ni wazee, maana yake kibinadamu wana maarifa na uzoefu, kwa sababu uzee sio tunasema kabisa jamani, fahari ya vijana ni nini? Mithali imesema ni nguvu zao, na wazee ni mvi. Mvi haimaanishi tu kwamba kwa na nywele grey hair vile, inamaanisha uzoefu walioubeba. Tuko wote? Hekima walioibeba, busara walioibeba kutokana na kukutana na mambo mbalimbali kwenye maisha wakaamua.
Mtu wa ibada ya kweli anatambulika popote atakapokuwepo. Popote atakapokuwepo anatambulika. Bila kujali anafanya kazi magereza, ni polisi, askari magereza, ni mwanajeshi, ni mgambo, ni nani, bado mtu wa ibada atajulikana hata huko huko, kwa sababu tayari ndani yake kuna Roho wa Bwana ambaye ameweka nguvu fulani mpya kabisa ya kubadilisha maisha yake. Ninatamani tusome neno, tutasoma maandiko kadhaa. Tutasoma maandiko kadhaa, lakini nitakuwa na vipengele vitatu ambavyo naona microphone haiambatani nami. Vipengele vitatu ambavyo tumtazame Roho Mtakatifu katika engo hiyo. Sio hivyo tu, yaani sitamani kusema mambo matatu ya Roho Mtakatifu, yaani natamani tujifunze tu hivi vitatu. Tujifunze iko on. Tujifunze mambo matatu. Sijasema mambo matatu, kanuni ya mambo matatu ya Roho. Tujifunze tu mambo matatu ndio ambayo nimesukumwa leo tujifunze, lakini yako mengi sana. Ili usije ukaenda kubishana mwenzio kuna mambo matatu tu, no. Hiyo sisemi hivyo. Lakini nataka tuzungumze habari ya Roho Mtakatifu katika eneo la kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu yote, maisha yetu ya jumla, maisha jumla ya maisha ya mwanadamu. In your holistic life you need the Holy Spirit. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu yote. Kwa nini natamani kusisitiza hivi? Kwa sababu sisi mara nyingi, nazungumza tena na Wapentekoste leo ndani na wengine ambao wametutembelea pia, lakini wajue hili kwamba tunapomzungumza Roho Mtakatifu mara nyingi watu wanamtenganisha na maisha mengine. Tukiwa kanisani tunadhani tunamhitaji Roho Mtakatifu, tukiwa tunanena kwa lugha tunadhani tunamhitaji Roho Mtakatifu, lakini tunapoenda sokoni kununua nyanya Roho Mtakatifu hatumuhusishi. Halo, tunaelewana hapo? Tunapoenda kwenye interview kwenye maofisi mbalimbali, sana sana tutamwambia bishop au mtumishi, naomba uniombee na interview, lakini Roho Mtakatifu ambaye huwa anakuwezesha kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ambaye anakuwezesha kushinda dhambi, huwa hatumuhusishi kwenye maisha mengine. Tunadhani Roho Mtakatifu anahusika tu na kile kipande ambacho tumekigawanya sisi kwa kukosea kwamba maisha ya rohoni, alafu tukaacha kwingine. Yesu Kristo asifiwe. Lakini Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa nini?
Moyo wako wote, moyo wako wote wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote.
Moyo wako, alafu roho ndio hivyo, si ndio? Kwa hiyo maisha yetu ya kumwabudu Mungu ni maisha halisi kwenye kila engo ya maisha yetu.
Amen.
Mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana roho, mwanadamu ana mwili. Hauwezi kuvitenganisha hivi kwamba sasa hizi mwanadamu yuko rohoni, sasa hivi yuko mwilini, sasa hivi yuko wapi. Ukiona mtu anaweza kuvitenganisha hivyo na vikafanya kazi tofauti tofauti, kuna shida kwenye uhusiano wake na Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Biblia inatufundisha akili inatakiwa kumtii Mungu, kama Biblia inatufundisha nguvu za mwili zinatakiwa kumtii Mungu, kama Biblia inatufundisha roho inatakiwa kumsikiliza Mungu, na moyo unatakiwa kumsikiliza Mungu, ni kipi ambacho hakimgusi mwanadamu hapa? Ni wakati gani mwanadamu anaweza kawa nje ya moyo? Ni wakati gani mwanadamu anaweza kawa nje ya mwili? Ni wakati gani mwanadamu anaweza kawa hana akili? Tuambizane, labda hivi kuna wakati huo huna akili? Muulize mwenzio, kuna wakati huo huna akili? Amekujibu sawa, amesema ndio. Na kuna wakati huo unakuwa huna mwili. Kuna wakati huo unakuwa huna moyo. Sasa kama hivi vyote Mungu ametuambia tumsifu, tumwabudu yeye kwa hivi vyote, na kila wakati lazima uwe kwenye hizo state ili uwe binadamu halisi tunayekuona. Kwa nini tunafikiri kuna wakati ambapo ni wa ibada, ni wakati ambao tuna uhusiano na Roho Mtakatifu, na kuna wakati ambao hatuna uhusiano na Roho Mtakatifu? Wangapi wanafanya biashara miongoni mwetu? Nyosha, hilo nalo ni dhambi kunyosha kwamba okay, ni unyenyekevu kusema mimi sifanyi. Sio unyenyekevu, hiyo nayo ni issue nyingine kabisa. Tunapofanya biashara, Roho Mtakatifu anahusikaje? Maana kuna mtu mmoja aliniambia katika watu ambao huwa ni waongo ni wafanyabiashara, nao huwa ni wanajaribu. Akaniambia hakuna mfanyabiashara huwa anasema nimetengeneza faida. Hata kwenye Mithali imeandika.
Wafanyabiashara huwa wanasema hasara hasara, lakini mtu akipita wanaanza kuhesabu. Imeandikwa kwenye Mithali, imeandikwa. Tuko wote? Yaani ukimkuta mfanyabiashara anayekwambia nataka nikwambie kweli leo mchungaji, ninatengeneza faida hii bei ninayouza hiki kitenge shilingi 25,000 na faida ya 10,000 nzima, hawapo. Lakini Biblia imesema kwenye Mithali, ni kanuni ya wafanyabiashara huwa wanasema hasara hasara, lakini mtu huyo mnunuzi akipita huwa wanarudi na kuona wanakuhesabu faida yao. Imeandikwa kwenye Mithali. Lakini kwa wewe ambaye una Roho Mtakatifu umemhusisha, unadhani ni sahihi kudanganya? Maana yake ni kwamba maisha yetu ya Kikristo hayajafikia kwenye ibada ya kweli, haijafikia kwenye ibada ya utimilifu ambayo tunahitaji. Kwa hiyo nimesema tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa maisha yetu yote. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye kazi na vipawa vyetu. Hebu tusome kidogo Kutoka sura ya 31 mstari wa 2 na 35 mstari wa 31. Kutoka sura ya 31, Kutoka kitabu chetu cha Kutoka. Ndio nataka nizungumze sasa, naleta application ya tunajifunza habari za Roho Mtakatifu, lakini kuna watu wanaweza kufikiri Roho Mtakatifu ni mpaka uwe askofu, uwe nabii, uwe yani tu unanena kwa lugha, unaimba sifa hapa, unamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu anahitajika kwenye chumba chako wewe na mume wako.
Ila amiti hiyo iache kutoa hiyo sauti.
Roho Mtakatifu anahitajika kwenye chumba chako wewe na watoto wako. Roho Mtakatifu anahitajika kwenye vipawa na ufundi na kila kitu.
Amiti.
Yule mtu ambaye anasomea haraka ni nani? Hiyo Kutoka 31 mstari wa 2 na 35 mstari wa 31. Atusomee. Kuna mtu anasoma kwa haraka au leo lugha hayupo? Okay. Kutoka sura ya 31 mstari wa 2 na 35 31. Hatujaona?
Kutoka 32 mstari wa 3.
Kutoka 31 mstari wa 2.
31 mstari wa 2. Angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda. Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito vya kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Oh. Amen. Tunaenda 35 31. Hicho hicho.
35, 31.
Biblia inasema naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina.
Amen.
Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila la Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi za werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na wa mwenye kufuma nguo na hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi za werevu. Yesu asifiwe.
Amen.
Nimezungumza cha kwanza kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu yote, ndio kitu, ndio bakuli kubwa. Lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye kazi za vipawa vyetu. Hawa akina Bezaleli na akina Oholiabu, unaona, yani kila kitu wanachokifanya Mungu mwenyewe ndio anasema hawa, unafahamu huyu ndio aliyehusika kudesign sanduku la agano. Ukisoma Biblia, si ndio? Lakini ni Mungu ana direct kwamba nimejaza roho yangu ndani yake afanye hizo. Msangi ni seremala. Ni mara ngapi ambapo umemuuliza Roho Mtakatifu, hivi huyu mama ameniambia nimchongee meza, Roho Mtakatifu nichonge nini? Nichonge umbile gani? Au tu naenda kwenye YouTube na download, nazikuta, nachukua, nachonga. Lakini je, Roho Mtakatifu aliniambia hivyo? Wale ambao wanashona, wale ambao wanauza madini na kukata shape, ni mara ngapi tumemuuliza Roho wa Bwana kwamba Roho wa Bwana nafanyaje? Kwa sababu si ana uhusiano na sisi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwenye vitu vingine vyote tunasifu uzoefu wetu, tunasifu kila kitu. Tukifika tu sasa pengine kwenye biashara zetu zile, labda mmoja ametudhulumu kidogo, amechelewesha, ndio tunarudi madhabahuni Bwana. Roho wa Bwana mkumbushe mtumishi. Mimi hivi ndio tunaanza sasa kuzungumza na kumhusisha Roho, lakini tangu mwanzoni hatujajikabidhi kwa Roho Mungu ahusike na maisha yetu yote. Hello?
Mnanipata kidogo nikimzungumza Roho Mtakatifu?
Amen.
Hatuzungumzi Roho Mtakatifu kama kitu ambacho kiko sayari ya Mars na sisi tuko huku. Kwa hiyo sasa ni wachache tu ambao wanaweza wakimtaka wakati fulani wakaingia wakamtumia alafu wakatoka. Kuna wakati fulani huku nyuma wanauamsho wengine walikuwa usinisemeshe sasa niko rohoni. Kwa hiyo maana yake kuna wakati huwa anatoka rohoni alafu kuna wakati anaingia rohoni. Lakini ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, si ndio jamani? Biblia inatuambia kwenye Wakorinto kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na sisi ni hekalu lake. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, tunamhitaji kwenye maisha yetu ya kila siku, maisha ya kuvaa viatu, maisha ya kula ugali. Halo, naeleweka nikisema hicho? Unaelewa mwimbaji? Unaelewa mfanyabiashara? Wewe mwalimu, wewe mwingine, tunamhitaji Roho Mtakatifu kama wenzetu wakina Bezaleli. Mungu anasema mpatie kazi huyu ya useremala ya kubuni sanduku, kwa sababu ndani yake nimejaza hiyo roho ya kufanya hayo na pia ya kufundisha wengine. Okay, umeelewa hapo kidogo, nisonge mbele. Lakini pia tunamhitaji Roho kwenye uamuzi wa maisha ya kila siku. Tusome habari kidogo za wale wazee 70 kwenye Hesabu 11:17, 11:17 na 25. Tunafahamu habari wakati Msangi anatafuta, tunafahamu habari za wazee 70 wakati ule wa Musa. Wakati Musa anaendelea na kazi ya kuongoza wana wa Israeli, tunakuta kwamba kuna wakati ambapo wanazungumzwa ili waamue kwa kiwango kile ambacho Musa alitumika na Mungu, na wenyewe inabidi Mungu achukue sehemu ya roho ya Musa aweke ndani ya hawa wazee. Kwa hiyo walihitaji uongozi wa Roho kwenye maisha ya kila siku ya kuamua, sio tu hekima. Kumbuka hawa ni wazee, maana yake kibinadamu wana maarifa na uzoefu, kwa sababu mzee, sio tunasema kabisa jamani, fahari ya vijana ni nini? Mithali imesema ni nguvu zao na wazee ni mvi. Mvi haimaanishi tu kwamba kwa kuwa na nywele grey hair vile, inamaanisha uzoefu walioubeba. Tuko wote? Hekima walioibeba, busara walioibeba kutokana na kukutana na mambo mbalimbali kwenye maisha wakaamua. Ndio maana kuna watu wanasema ukiona nyani mzee,
Amebeba mistari mingi.
na wimbo anasema sio amekwepa, kuna mingine ilimpata ya kutosha, ndio maana akajifunza hadi namna ya kuishi nayo. Kwa hiyo hekima nyingine sio kukwepa tu, nyingine ilimpata, lakini alipata hekima ya kuishi nayo. Sasa wazee hawa pamoja na hekima na namna ambavyo wameona Musa akienenda nao, lakini bado haikutosha. Ili walipaswa kuwa na Roho wa Bwana ndani yao ili waamue sawasawa na Mungu anavyotaka waenende. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ya kila siku. Hebu tusome hiyo Hesabu 17, 11, 17 na ule mstari wa 25 pia. Nataka tutembee hapo, twende haraka wasomaji.
Hesabu 11:17. Neno linasema, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Mstari wa 25. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye, akatwaa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
Bwana asifiwe. Roho alipowashukia wakatabiri. Sitoko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo hawa ni wazee, wana hekima, wana heshima, lakini walimuhitaji Roho wa Bwana.
Amen.
Kwa sababu tunasema kutabiri hapo, maana wakasema kile ambacho Mungu alitaka kisikike kwenye na nguvu ya kiungu ndani yake. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kila eneo la maisha yetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye kila eneo la maisha yetu. Ngoja naomba niwakorofishe kidogo, niwachokoze. Wangapi wamependeza katikati yetu leo?
Wote.
Hilo jibu la wote waga alipo duniani. Maana yake yani wangapi, kama unajua umependeza wewe ndio unajua.
Amen.
Wangapi wamependeza miongoni mwetu leo? Wengine hata hawajui. Okay, haina shida.
Amen.
Nyinyi ambao mnajijua na kujitambua, hongereni sana.
Amen.
Wangapi Wanadhani kuvaa kwao leo walimuhusia Roho wa Bwana? Wangapi? Unyooshe ukiwa na kweli ulimuhusisha. Sababu sitamani tu tuwe kwenye darasa la watu ambao kama wale unakuta mtu anapiga wakati primary kule anapiga hivi afu akitoa jibu sio sahihi kabisa. Kwa sababu tu ana kielele cha kunyoosha. Okay? Wangapi ambao wanafahamu na Roho Bwana anashuhudia kwamba hata kuvaa kwao walimuhusisha Bwana. Walimuhusisha Roho Bwana. Kwamba Roho Bwana, navaaje leo? Natokaje? Okay, asante. Amenyosha kijana pale. Kwa sababu kuna shida ya walokole pia kwamba kwa sababu nimevaa na Roho atakuwa ndio hili la Roho. Biblia inatufundisha vizuri tu. Yaani tuna utashi wetu binafsi, tunaweza tukaamua na tusimsikize Roho. Ndio maana Biblia inasema msimuhuzunishe Roho. Maana yake ni wanaohuzunisha Roho sio wapagani. Wanaohuzunisha Roho inazungumza hii habari kwa walio na Roho wa Bwana, kwa sababu ana uhusiano nao. Mwanadamu anapotaka kuvunja uhusiano na huyu Roho, Roho anahuzunika. Haizungumzi wa huko wengine ambao hawana roho, inazungumza kwa wenye roho. Kwa hiyo kuna wakati kumbe huwa tunaenda contrary na roho anachotaka, ndio maana anahuzunika. Si imeandikwa? Sasa mara nyingi tunaweza kusema maadamu tu nilichokivaa mimi na roho anataka hicho hicho. Hapana. Kuna vitu vingine ni tofauti. Yaani kwenye mwongozo wa Roho Mtakatifu ni total submission kwenye maisha yako.